William Ruto ambaye ni amiri jeshi mkuu katika taifa la Kenya amethibitisha amani na utulivu kwa ahadi ya kukomesha juhudi zote za maandamano nchini. Akitamka maneno haya ndani ya mji wa Ruai, kaunti ndogo ya Embakasi East, alisema haya yafuatayo: "No child was born in Kenya for maandamano nor throwing stones, and I want to reassure Kenyans that there will be peace tomorrow and every Kenyan should go on with his own hustle." Isitoshe, rais ameendelea kwa madai kuwa hatakubali kuona wananchi wakipoteza maisha na kumwaga damu katika nchi ya Kenya kama siku tangulizi kwa ajili ya kufanikisha nia na ndoto za wachache kutoka umoja wa Azimio. Aidha, alisema kuwa the protest on Friday left many injured and six Kenyan lost their lives and we can't watch or allow this again to happen in our country Kenya. Aidha, rais alimaliza kwa kusema kuwa kiongozi wa ODM Bwana Raila Amolo Odinga afaa kukubali matokeo ya uchaguzi uliofanyika Agosti mwaka jana, kwa kuwa asiyekubali kushindwa basi si mshindani, na kufahamu kuwa wakati wa siasa umekwisha. Kwa sasa lengo kuu ni kuwafanyia Wakenya kazi mbadala.